Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wameeleza hofu yao kufuatia matumizi makubwa ya vifungashio vya karatasi zenye maandishi mbalimbali ya wino. Kutokana na vifungashio hivyo ambavyo vimekuwa vikitumika kwa kiasi kikubwa na wafanyabiashara na kuwekea vyakula kama mihogo, maandazi na vitumbua, wananchi wameomba serikali ifanye ufuatilizi ili kulinda afya za watumiaji.
Sio kila kifungashio kinakuwa ni salama katika matumizi, isipokuwa kuna umuhimu wa watu ambao wana mamlaka husika ya kuthibitisha hivi vifungashio ni salama au ni sahihi kwa ajili ya matumizi ya binadamu, basi wangechukua mamlaka hiyo kwa haraka ili watu wasiathirike kutokana na mazingira ambayo tunaishi kwa kila siku.
Madhara ya wino kuchanganyikana na chakula nasikia ni mbaya sana. Hiyo nasema ni vibaya kwa sababu ile wino ule unakuwa una sometimes vile kama vitumbua vinakuwa vina nanili vile mvuke ule joto. Kwa hiyo kufungia kwenye bahasha ile lazima unakuta kuna vingine vinakuwa vinagandiana mle. Kwa hiyo nahisi ndio shida ndio hiyo hapo.
Kama serikali limeliona tatizo hilo na wanajua nini ambacho huwa kinatokezea kulingana na kiafya na athari za watu ambazo zitakuja, basi ni jambo linatakiwa lipigiwe mkazo na iondoshe hilo swala.
Tuendelee na Kurasa. Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeitaka mamlaka ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kushirikiana kwa ukaribu na viongozi wa ngazi ya vijiji. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa tatu wa TFS, Waziri wa Maliasili na Utalii amesema jitihada za kudhibiti uvamizi wa maeneo ya hifadhi zitafikiwa endapo patakuwa na ushirikishwaji wa viongozi na wananchi wa ngazi ya kata na vijiji.
Wakati umefika sasa wa kushirikiana na serikali za mitaa, serikali za vijiji, tukae nao, tuwaelekeze, iwe ni mifugo isiingizwe, iwe ni masuala ya kusafisha mashamba. Wakati umefika kuja na njia mbadala ya kusafisha mashamba na kuepukana na moto.
Tunaamini wajumbe hawa kwa pamoja wanawakilisha sura nzima ya TFS na tutajadili changamoto mbalimbali za kiutumishi, mazingira ya kazi na kuendeleza masuala yote mazuri ambayo yamefikiwa.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya TFS Mhandisi Emmanuel Nyanda, ameeleza kuwa serikali imefanikiwa kuzitatua changamoto mbalimbali zilizokuwepo hapo awali.
Tunashukuru sana kuwa wizara yako kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi wametatua changamoto ya maslahi ya watumishi na malalamiko ya vyeo kwa zaidi ya 99%.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi maeneo ya Msimbazi, Dar es Salaam wameomba kutengenezewa kwa kipande cha barabara ya mwendokasi kutoka Msimbazi Center kwenda Kigogo Sambusa ili huduma zianze. Wakizungumza na Kurasa, wamesema huduma ya mwendokasi ikianza itasaidia kupunguza foleni zinazotokea nyakati za jioni na asubuhi katika maeneo hayo.
Kutokana na adha ya barabara, nashauri serikali ifanye miundombinu yake ya haraka, kwa sababu ikifika mida ya jioni hapa magari ya kutoka huku Karume kuelekea Kawe wanakuwa na foleni sana, lakini ikiwa mwendokasi ifanyike kwa haraka, basi hata foleni itakuwa imepungua.
Maeneo ya pale kuna daraja, ile daraja ni fupi. Kwa hiyo mvua ikinyesha, mto ukijaa, maji yanavuka na kuja mpaka kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo mafuriko pia yanakuwa yanatokea. Kwa taarifa zilizokuja kwamba mwendokasi ikikamilika, daraja linajengwa ni kwa refu, kwa mafuriko yanakuwa hamna kabisa.
Kwanza mwendokasi kija, kwanza itatusaidia kwa mambo mengi sana kama si wananchi. Foleni itakuwa hamna. Kwa hiyo itatusaidia sisi hata tukitaka kwenda Mbagala tunaenda, tukitaka tuende wapi tunaenda, kwa sababu foleni itakuwa inatusaidia kwa mambo mengi sana. Sababu foleni inapokuwa hapo, tunakuwa hata usafiri tunakuwa tunazuiliwa sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.